BT.
Iko ripoti kutokea kwa jeshi la polisi mkoani Tanga pale, na kinachoendelea ni kwamba kuna operation ambayo inaendelea baada ya kauli pia kutokea juu huko katika vyombo vya usalama, na operation hii basi ni moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa ambao wanahusika na hivi vitendo vya mauaji wanakamatwa haraka iwezekanavyo na wanachukuliwa hatua. Na jeshi la polisi mkoani Tanga pale limewakamata takriban watu 40 kufuatia kesi za mauaji ya watu takriban 6 ambao walifariki katika mgogoro wa watu wakigombania mpaka, na watu 40 wamekamatwa kama nilivyokuambia, lakini watu 27 kati ya hao 40 wameachiwa baada ya jeshi la polisi pia kuwahoji. Kwa hiyo wametoa kauli kutokea Tanga pale wakizungumza pia kuhusiana na jambo hilo na namna gani ambavyo wanaendelea pia kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahusika na vitendo hivi ambavyo sio vizuri wanatiwa mikononi mwa jeshi la polisi na mkondo wa sheria unafata shughuli yake kama inavyotakikana.
Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, baada ya mkuu wa jeshi kuelekeza operesheni ianze, limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 40 na mahojiano yamefanyika. Kati ya watuhumiwa hao 40, watuhumiwa 27 wameachiwa huru, lakini watuhumiwa 13 tunaendelea kuwashikilia. Wamo walioshiriki mauaji moja kwa moja, wamo walioshiriki kuitisha kikao cha maandalizi ya mauaji hayo, wamo waliotoa usafiri kwa ajili ya kuwawezesha wahalifu hao kwenda kutekeleza uhalifu huo. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata vielelezo mbalimbali. Silaha 11, kati ya silaha hizo 9 ni aina ya gobole pamoja na gololi 71 ambazo zilitumika kama risasi kwenye gobole hizo. Silaha mbili ni aina ya shotgun na risasi zake 10, vipande 7 vya ngozi ya wanyama pori, na tuna gari moja lililotumika katika kuwasafirisha wahalifu hao kwenda kutekeleza uhalifu huo.
BT Busy Traffic.